Inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 12:7 hadi 9. Kulikuwa na vita mbinguni. Mwanzoni kulikuwa na amani imetawala mbinguni. Siku moja kukatokea na vita. Kwa vile vita huko mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Haleluya. Haleluya. Tunakubaliana mpaka hapo kwamba shetani genesis yake ilikuwa ni mbinguni, chimbuko lake au mwanzo wake alikuwa mbinguni mbele za Mungu. Malaika huyu siku moja akataka kupigana na walioko mbinguni, apindue serikali ya Mungu ili yeye awe Mungu badala ya Mungu. Mbinguni au serikali ya kiungu ni serikali ya kifalme. Serikali ya kifalme ina kanuni moja, hakunaga uchaguzi wa kuchagua kiongozi mpya. Serikali ya kifalme ni mpaka mfalme afe, ndipo atainuka mfalme mwingine tena katika uzao huu. Sasa mbinguni Mungu hakuna siku ataacha kuwa mfalme, na katika ulimwengu huu hataacha kuwa mfalme, labda afe, kitu ambacho hakiwezekani, maana Mungu ni wa milele. Sema amina. Sasa kwa kuwa malaika nao wameumbwa katika hali ya umilele, nao hawafi, malaika mmoja aliyekuwa anaitwa jina lake Lucifer akaamua kupigana, kutaka kukwapua nafasi ya Mungu. Sijui sasa kama angechukua ile nafasi Mungu naye angekuwa anapiga magoti mbele yake kumwabudu au ingekuwaje? Akawa anafanya pambano pale mbinguni ili kupindua ile nafasi, akae kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ndiyo malaika mkuu aitwaye Mikaeli, mkuu wa majeshi, akaamua kupigana naye. Joka naye akapigana naye, ambaye ni shetani, huyo malaika aliyeasi, akiwa na malaika walioasi wako upande wake, wakapigana na malaika watakatifu ambao wako upande wa Mungu wakiongozwa na shujaa jemedari aitwaye Mikaeli. Biblia inasema mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yaani kumbe walikuwa na mahali pao hapakuonekana tena kwa sababu ya uasi huo, wakatupwa hata nchi. Swali linaendelea kujiwekea nyama. Kwa nini awatupe mpaka nchi asiwaangamize? Kwa sababu aliwaumba yeye na ana uwezo wa kuangamiza. Wameshaasi pale mbinguni, kwa nini akawatupa duniani? Tunaendelea kuliwekea nyama lile swali. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya, haleluya. Okay, weka koma. Mstari wa 10 hadi 12. Mstari wa 10 hadi 12. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu. Yaani mbinguni hali ni shwari sasa, hakuna neno tena. Yule ibilisi yule aliyekuwa analeta vita kashakomeshwa. Yohana anasema katika maono yake akasikia, amesikia sauti ikisema kule mbinguni kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Mstari wa 11. Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa wakati ana wakati mchache tu. Hebu sema ole wa nchi na bahari. Sasa hapo Yohana anaambiwa na malaika yule ibilisi ametupwa, lakini mbinguni kwetu kuko shwari. Malaika ndio anamwambia Yohana katika maono, anamwambia mbinguni hali ni shwari. Sasa yule ameshatupwa huko kwenu akiwa anajua na muda mchache tu. Ole wa nchi na bahari, maana amekuja mwenye hasira, mwenye ghadhabu, akiwa anajua muda wake ni mchache.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa nini shetani anasababisha watu wanauana, wanauawa, watu wanapotea, watu wanatekwa, wanafanyaje? Kwa sababu anajua muda wake ni mchache wa kufanya kazi. Kwa nini anafanya watu leo wawe walevi, wawe wezi, wawe wazinzi? Ni kwa sababu anajua muda wake ni mchache kufanya kazi. Kwa hiyo kadiri unavyoona maasi yanaongezeka, ni kwa sababu shetani anakazana akijua muda wake ni mchache tu wa kutenda kazi. Kadiri anavyopigana na sisi tunatakiwa tupigane. Kule mbinguni malaika walipigana wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, na sisi wakati shetani akiwadanganya, na sisi tunaendelea kupigana kuwaeleza habari ya ufalme wa Mungu, kuwaeleza habari njema za ufalme, ili tuweze kumshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kuwatoa ndugu zetu walioshikiliwa waweze kuingia katika ufalme wa Mungu, ufalme wa nuru. Sema amen. Kwa mbinguni vita imekoma, lakini duniani inaendelea. Sema amina. Kati yangu mimi na Ibilisi tunapigana. Mimi napigana upande wa Mungu na yuko mwingine aliyeinuliwa wa upande wa shetani atapigana kinyume changu. Ndio maana tulizungumza habari za mbegu njema. Mpanzi alienda kupanda mbegu na usiku adui akaja akapanda magugu. Haleluya. Kwa hiyo tutakuwa hapa ni mtu kwa mtu, sio yani shetani ni mtu. Haleluya, ni mtu kwa mtu. Yani mimi hapa nahubiria watu waokoke waende mbinguni, mtu mwingine atawaambia hakunaga Mungu wala hakuna habari ya kuokoka, achana na hayo, huyo amepoteza dira, huyo ni wa shetani. Na mimi nitarudia tena kumwambia, nilikwambia okoka, dunia hii iko kwa kitambo kidogo, Yesu anakaribia kurudi. Unajua habari za uzima milele. Nitaendelea kumweleza habari za ufalme wakati shetani akipigana na mimi napigana. Oh, haleluya! Ole wa nchi na bahari. Haleluya! Maana amekuja tu anajua muda ni mfupi tu, ni mdogo tu. Mtu anavutwa na shetani, anaenda kule, anaenda kuharibika, anakuwa kitu cha ajabu. Wewe ni kazi yako kwenda kupigana na mapepo yaliyo ndani yake, kumwambia kwamba huyu sio wa kwako shetani. Amen. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema atakapokujia. Mbinguni shetani alipotaka kumpindua Mungu, Mikaeli alisimama na malaika wakapigana upande wa Mungu. Mungu akaendelea kupokea ibada na sifa na utukufu kwenye kiti cha enzi. Malaika akapigana, na hapa duniani ametupwa, tutampiga, maana Yesu alikuja kutuongoza katika hilo pambano. Shujaa wetu Yesu Kristo alikuja akatuachia silaha, alikuja akatuachia damu yake ili tuweze kumshinda na kumkomesha kabisa. Haleluya. Ile familia yako unayoiona pamoja na mapungufu yake inahitajika mbinguni. Wale ndugu zako unaoona pamoja na ukiburi chao na madharau na kukutukana wanahitajika mbinguni. Yesu aliwafia wao. Yesu alikufa kwa ajili yangu na kwa ajili yao, hakufa kwa ajili yetu wenyewe. Ni pamoja na wale walioko gizani bado. Kwa hiyo bado vita inaendelea. Sema amen. Sema amen. Ukitoka kanisani ukifika nyumbani ukadungwa ngumi, ni sehemu ya vita hiyo. Haleluya. Ukifika nyumbani ukapokelewa na maneno mabaya kukuvunja moyo, ukaambiwa unatimuliwa, na saa nyingine ukatimuliwa kweli, ni sehemu ya vita hiyo. Endelea kufurahi, maana jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Endelea kukazana kuwaambia watu wa habari za Yesu. Endelea kuwaambia umuhimu wa kuokoka wakiwa hapa duniani, maana Yesu anakaribia kurudi. Endelea kufanya kazi kwa bidii, mbingu na nchi vitapita, lakini neno la Bwana litasimama. Amen. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Okay. Wakatupwa wakaja kwenye uso wa nchi, lakini Mungu akaona wasiishi na wanadamu, akawafungia. Lakini majira yakaja, malaika akatumwa, wakalifungua shimo, wakatoka. Hebu tusome katika kitabu kile cha Yuda. Yuda ni sura 1.